Majina yangu ninaitwa Goodwill Linus ama nimefahamika zaidi kama Apostle Goodwill. Ninaweza nikaisema mengi kuhusikana na mzee Mengi, lakini kiukweli ni mtu ambaye amegusa maisha ya watu wengi, sio tu walemavu peke yake, lakini maisha ya watu wengi katika taifa hili na pia nje ya taifa hili la Tanzania. Kikubwa ambacho nitabakia nacho na nitamkumbuka ama tutamkumbuka nacho ni neno kutokukata tamaa. Alituhimiza mara zote kutokukata tamaa na maisha, na popote ambapo na wakati wote jambo lilionekana kuwa gumu, basi tuone kwamba tunayo nguvu ya kuweza kufanya na kuweza kuvuka mahali ambapo panaonekana pana kikwazo. Hayo ni moja ya mambo ambayo tutamkumbuka nayo sana mzee wetu, baba yetu marehemu kwa sasa ambaye tunamwaga leo, mzee Reginald Mengi. Lakini pia nitoe pia wito kwa watu mbalimbali na viongozi ambao wamebaki katika taifa hili na pia nje ya taifa hili, kuwapa walemavu ushirikiano na pia kuangalia namna ya kuweza kuhusiana na haya makundi maalum, especially watu wenye ulemavu, kwa maana ni watu wanahitaji faraja, ni watu wanahitaji kutiwa moyo na kuonyeshwa kwamba wanaweza. Usimwache mlemavu wakati wowote, muonyeshe kwamba anaweza, mwambie anaweza, mshike mkono pale unapoweza, na ili kumuonyesha kwamba kweli maisha anaweza akayamudu tena, pamoja na kwamba yupo katika hali ya ulemavu. Kwa hiyo niwaombe na kuwaasa kabisa, msiwaache watu wenye ulemavu, muangalie watu wenye ulemavu, mwatizame na kuwainua na kuwatia moyo katika yale ambayo mzee Mengi alisema. Sio tu wanahitaji tu kuambiwa unaweza, lakini pale ambapo wanahitaji msaada wa kifedha, wanahitaji msaada wa mawazo, basi muwape hayo mawazo popote unapoweza kutoa chochote, fanya kile ambacho unaweza, na Mungu kadiri ile ambayo amekubarikia nayo na kadiri ile Mungu amekupa hiyo nafasi katika maisha.